Kwani sisi Arajiga tumemkosea nini? Yaani kwa nini Arajiga anatufanyiaga hivi?
Yes, bana, mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter, unanipata hivyo katika mitandao yote ya kijamii. Hii ni Beca Onlinetv, pia unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Hakikisha umesubscribe katika YouTube yako pale, jina ni Beca Onlinetv peke yake. Bana, mimi nimefunga safari kumtafuta Mwarabu kufuatia matokeo ya sare ambayo Simba amepata dhidi ya Azam FC, Simba akiwa ugenini katika uwanja wa Chamazi pale, Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Bana, uko vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah ndugu yangu.
Mambo yasemaje?
Mambo mazuri alhamdulillah.
Bana, jana ilikuwa vipi?
Ilikuwa vipi kuhusu nini shehe?
Mbona sare?
Sare ni moja ya mchezo shehe. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kutoa sare.
Lakini watu waitegemea kwamba Simba amepoteza mchezo wa kwanza, mchezo wa pili atarudi kivingine, kwa maana ya kuondoka na ushindi alama 3.
Ni kweli matarajio ya watu wengi na mimi pia ilikuwa ni kuchukua alama tatu, haijalishi tutacheza vipi, kwa sababu alama tatu ilikuwa inatuweka kwenye sehemu nzuri. Mimi binafsi nilikuwa naamini hii ni moja ya mechi ngumu tunaocheza nao, lakini tupambane kuchukua alama tatu. Lakini kama sheria zingetafsiriwa vizuri, sisi jana tulikuwa kuna vitu tungefaidika navyo.
Una maana gani?
Tumenyimwa penalti mbili na Arajiga. Clear penalty. Yule Mendoza, si Mendoza ameenda kumkumba nani wakati alivyomwacha nani Libasse Gwe, na nyingine beki wao ameshika, sio alikuwa nani, clear penalty.
Libasse
Na sijui kwa nini najiuliza, kwani sisi Arajiga tumemkosea nini? Yaani kwa nini Arajiga anatufanyiaga hivi? Arajiga alishai kutuaga sisi penalti mfululizo tukiwa tunacheza na mtani. Mara mbili mfululizo anatuua sisi penalti na tunakubali, lakini za kwetu anakataa Arajiga. Jana pia akakataa mbili, basi kataa moja moja, weka clear penalty shekhe. Foul zinachezwa kwetu atoi kadi, umeelewa? Anaacha, yani matokeo ya ovyo anafanya. Alafu kinachonishangaza ni moja kati ya marefa wazuri hapa Tanzania wanaaminiwa, kwanza ana beji ya FIFA, anashiriki mashindano ya CAF ya AFCON haya ambayo yanafanyika, hata hizi mechi za kimataifa wanaenda, lakini nashindwa kuelewa ni sisi tumemkosea nini Arajiga. Mechi ilikuwa tunawini kabisa kama sheria zingetafsiriwa vizuri.
Anasema makosa ya kibinadamu inatokea.
Ile si makosa ya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu hufanyika mara moja mara mbili, lakini sio kwenye marudio. Yani inavyoonekana, mimi nitakwambia ni wewe uliona wapi Arajiga kachezesha mechi yetu kati ya Azam na Yanga, sisi tukafurahi? Yani sisi tukaondoka na matokeo mazuri.
Hakuna mechi hata moja.
Sikumbuki kama kuna mechi ya Arajiga amecheza kati ya Yanga na Simba, sisi tunacheza naye. Yani tucheza na Yanga na Simba, Arajiga amefanya hivyo. Arajiga anatua. Unajua Arajiga alifungiwa miezi 6. Nashindwa kuelewa hii miezi 6 kwani imeisha.
Kimya kimya hiyo.
Kimya alifungiwa miezi 6, lakini kimya kimya anashangaa amerudishwa au amerudishwa kwa mission maalum. Nikwambie kitu, Simba anapambana na watu wengi sana hujui tu. Ila sasa hivi Simba imepoteza wale watu ambao wana nguvu ya kuongea. Mfano kama mzee wangu marehemu Hans Poppe, Mungu amlaze mahali pema peponi. Yule mzee alikuwa akiongea anasikika. Lakini Simba watu kama hivyo sasa hivi hawana. Mangungu mkimya, sijui nani mkimya, watu yani hapa mashabiki kidogo ndo sisi tu wana nguvu ya kuzungumza. Lakini zamani mwanaume anaweza kusimama marehemu Hans Poppe akasema bwana kuna moja mbili tatu na kikafanyika. Au bwana kitu hiki hatutaki na tutafikisha mbali, na kweli mtafikisha mbali. Yule ndo alikuwa, yani wale ndio watu walikuwa wana uwezo wa kuzungumza. Lakini sasa hivi walikuwepo wengi ni wapole wazungumzi. Tunaoneonewa hivi kweli sisi wa kunyimwa penalti za halali kabisa tunacheza na Azam. Azam sisi kwetu ni mdogo kuanzia umri, kuanzia kila kitu. Umeelewa? Sisi kwetu Azam ni mdogo. Sawa, mpira wa miguu unatakiwa muheshimu kila mpinzani wako, umeelewa? Lakini jana wametukosea sana, Arajiga ametukosea sana. Pia jingine ninalo mimi jana, mechi ya jana niliona kabisa, mimi namheshimu sana Chama. Kwangu mimi kwa kipindi kitoka Chama muda huo alikuja Tanzania mpaka sasa hivi yupo, hakuna mchezaji aliyewahi kufanya makubwa zaidi ya Chama. Chama kashafanya mengi sana, mengi sana. Yaani anachokifanya sasa hivi kinajirudia tu na mengine hawezi kufanya ambayo aliyofanya huko nyuma. Lakini mechi ya jana inaonekana toka dakika 20 tayari ilishamshinda. Kwamba kasi ya midfielder wa Azam ilikuwa kubwa sana. Yeye akitanguliza mguu mmoja mbele, wenzake wana miwili mbele. Kwa hiyo nilitamani yani ile first half ilivyoisha, second half angerudi mchezaji mwingine. Lakini kocha wetu Steve Barker, hiyo kila siku mimi nalia naye, ni mzito kwenye kufanya sabu. Yaani anaamini kile kile anachoanza nacho hata kama kitabadilika vipi, ndo anachoamini. Hiko ndo tatizo ambalo kubwa lipo, ambalo sisi imetufanya mpaka mfano kama jana Kocha sijui Ibenge aliwaza nini naye kumtoa Idinado na nani, chuma ikageuka kwao muda wote pale. Sasa ndo wakati ulikuwa unaona kabisa timu imepoteza nguvu, punguza kiungo moja mkabaji, toa Kante, umeingia, toa Kante, weka Maema, umenielewa?
Weka Maema.
Maema arudi namba 8, Chama endelee kucheza namba 10. Toa Chama muda ule ambapo unaona, tia Morris. Morris acheze namba 10, Maema acheze namba 8. Umeona wamechoka. Toa nani Libasi alishachoka dakika zile 80. Yaani unaona kabisa kwa sababu ilifika stage Azam walikuwa hawana striker. Striker alikuwa anacheza Feitoto, striker kivuli. Sababu nani huyu ule Mpemba nani? Saaduni aliumia, yule ndugu yangu aliumia. Kwa hiyo wakawa wanacheza hana striker. Ndio kipindi kile cha kupunguza ma midfielder, kuweka watu wanaoshambulia. Tia hata Loemba ametoka majeruhi, lakini ile mechi dakika 5 ngapi, yule mchezaji mkubwa, sio kama ndo alikuwa kilema, yule aliumia kiasi cha kawaida tu. Umeelewa? Kakaa siku mbili tatu, kwani kakaa hata mwezi hujafika, kakaa wiki mbili tu, umeelewa? Mweke tutafute hii, kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ina umuhimu sana kwetu. Sheikh, mimi nikwambia ukweli, mimi nilikuwa naamini kabisa wiki ijayo sisi tunaongoza ligi. Mimi nilikuwa naamini hilo.
Wiki ijayo
Yaani wiki inayokuja tuko siku tunaongoza ligi.
baada ya kumfunga Azam.
Tungemfunga Azam jana. Yanga anapoteza alama kwa nani? Kwa nani? Kwa hiyo wanavyocheza anapoteza alama kwa nani? Pamba Jiji. Sio kucheza na Pamba Jiji Mwanza, anapoteza alama.
Familia, lakini
Nakwambia kitu, kama sasa ile familia basi mimi najua atapopotezea wapi. Hawezi kumfunga nani? JKT Tanzania katika ule uwanja. Uwanja wa JKT Tanzania Yanga amecheza mara mbili, sio kushinda tu, hajawahi kupata hata goli.
JKT watamkazia.
Nakupa katika viwanja ambavyo vigumu pia kushinda ni kile kimoja hapo. Sasa Yanga hajawahi kupata hata goli, yani sio kushinda tu mechi, goli mechi zote zinaisha bila bila. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini kabisa ndugu yangu, naamini kabisa, nilikuwa naamini kabisa. Umeelewa? Hii wiki inayokuja siku tunaongoza ligi.
Bana, umemzungumzia hapo Clatous Chota Chama. Watu wanasema kwamba Chama uwezo wake unaelekea ukingoni, kwa maana ule ubora wake hivi sasa ambacho tunakiona ni anajitutumua tu ili kuonyesha ubora, lakini kiuhalisia ubora wake unaelekea ukingoni.
Mpira, adui mkubwa wa mpira, mchezo wa miguu ni vitu viwili, umri na majeraha. Ni kweli. Wewe nikuulize swali moja, Cristiano Ronaldo anavyocheza na sasa hivi na kipindi cha miaka 5 nyuma ni sawa?
Tofauti.
Tofauti. Basi Chama ajitumue, ila ni kweli uwezo wake unapungua kwa sababu ya umri na kutumika sana, lakini ni moja ya mchezaji ambayo tutamkumbuka na itachukua muda mrefu au sije kabisa kupatikana mchezaji kama yule Tanzania. Chama amefanya kila kitu katika mpira wa Tanzania. Chama, mpira wa Tanzania umdai Chama, ila mpira wa Tanzania umdai Chama, ila Chama ndo anaudai mpira wa Tanzania. Kafanya kupitiliza. Chama kashinda kila aina ya goli, Chama katoa kila pasi ya goli, Chama kafanya kila kitu unachokijua, hamna mchezaji ambaye wengi kama kafanya kila unachoona kinastahili kufanyika. Kabeba pia makombe hapa, kitu gani ambacho hajafanya? Kabeba ligi kuu sio mara moja. Kabeba FA sio mara moja. Umeelewa? Kabeba ngao ya hisani. Nini tena chingine Chama akupe? Kafanya kila kitu, kamaliza akiwa na assist kibao. Umeelewa? Kamaliza akiwa nadhani misimu miwili mfululizo alikuwa anamaliza akiwa yeye kinara wa assist. Akupe nini tena Chama? Na bado na assist na bado anashinda. Chama ni mchezaji ambaye tutakuja kumkumbuka na ni mchezaji ambaye kwanza nikwambie uzuri, ujamaa kila mtu anampenda. Wachezaji wengi wa ligi kuu wanampenda Chama kwa sababu ni mtu fulani smart, ana huruma, sio mtu wa kumakuzi. Unajua kuna yule mtu ambaye anajua mpira afu ana nidhamu. Chama ana nidhamu ya hali ya juu sana na ana upendo sana na wachezaji wengine.
Bana, mawe mengi yamerushwa kwa golikipa Jibrila Kasali Jibo, kwamba wasema kwamba golikipa ana makosa mengi sana na pengine inawezekana Simba akaweza kufungwa kutokana na makosa ambayo amekuwa akiyaonyesha back to back. Wewe umeangamua hayo makosa?
Kuna makosa kujirudia, ni kweli kuna makosa kujirudia, tuwe wazi, mpira ni mchezo wa wazi, mpira sio karata. Kasali kuna mechi nadhani ninakumbuka kama ilikuwa na TRA. Kosa alilofanya jana ndo alilifanya na TRA pia. Hivyo hivyo. Lakini pia najiuliza pia hata Abel alivodaka juzi na Coastal Union lilitokea jambo lile lile pia. Sasa sijajua shida ni sasa inakuwa vipi kwamba kuna vitu vinakuwaje, lakini Kasali imejirudia. Ila Abeli pia ilitokea juzi na Coast. Ila mwisho wa siku bado ni kipa mzuri kwa sababu hata umeona jana baadhi ya save kama tatu au mbili amefanya vizuri. Kuna ile save ya Feitoto, kuna ile Midimau free kick na kuna nani si mwingine. Kwa hiyo ni kipa mzuri, hiyo inatokea tu katika mchezo kutokupata. Kwa sababu hata ukiangalia mwendelezo wake magoli machache ambayo ameruhusu. Kuna anazo clean sheet pia. Magoli machache pia ambazo ameruhusu. Hiyo masuala mengine nini, si unajua sisi utani wa Simba na Yanga kutoa watu mchezoni ni kawaida tu hiyo.
Kuna namna ambavyo pengine mnaanza kumisi Pimpini Kamara labda katika eneo la goalkeeping.
Mimi binafsi na miss Pimpin Kamara kwa sababu Kamara alikuwa kuna muda anakuwa kama beki. Yes, yani mnataka kushambulia, anasogea mbele na mali, anatulia, mtulivu, vitu vipo mguuni, lakini Kasali yupo vizuri kwenye mikono, lakini kwenye miguu bado.
Bana, Selemani Mwalimu shida ni nini? Anapata nafasi nyingi lakini akifunga sana goli moja.
Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye ni striker wa kisasa, yani anaunganisha timu vizuri, anatoka pembeni. Unajua masentafu hawapendi kutolewa pembeni kwa sababu asilimia kubwa masentafu wengi huwa wanaga spidi na wamezoea kukaba eneo dogo la kati. Kwa hiyo ukimpeleka pembeni unakuwa unamsumbua. Kwa hiyo anawasumbua sana, ila shida yake ni moja tu ndugu yangu. Kwanza Selemani Mwalimu mdogo wangu ule, nimemzidi umri. Na juzi nilikuwa naye nikamwambia mimi alikuwa kuna spidi kubwa sana alianzia. Hata jana alikuwa na spidi kubwa sana. Shida ni kwenye kutupia tu. Yaani ile final ya mwisho ile pop, lakini anafanya kila kitu kwa ubora. Anaweza kumsumbua beki yoyote unayemjua wewe. Na hata ukiangalia goli aliloshinda juzi, nikatumia uwezo mkubwa sana. Yes, hata jana aliwasumbua sana mabeki wa Azam zile dakika pale, lakini shida ni kwamba kwenye kuscore kama angetulia nafikiri ile goli dakika ya 4 ile ilikuwa ni kamba.
Watu wanasema kwamba anacheza kwa mbwembwe nyingi, pengine akipunguza mbwembwe mambo yanaweza yakawa mazuri.
Amna, hana mbwembwe yote, anacheza vile ambavyo maelekezo na mchezaji yote mpira unajua kabisa hapa anachokifanya, anafanya striker ambayo sasa. Yaani mastrika sasa ndio hivyo, mastrika wale ambao hawakuzuia, yeye hayupo katika mastrika kusema kae kwenye boksi. Yeye kashazoea kurun. Umeelewa, kwenda huku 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 huku, na yuko vizuri, anaweza kupambana na energy ya kutosha. Yaani uwezo wake mara nyingi hata kama ataanza kwa 100% basi anaweza akapunguza kwa 80%, lakini isishuke 70. Anacheza ni mimi namkubali. Naamini ni swala dogo akilifanyia kazi, swala la kuscore tu basi imeisha.
Bana, Libasse Gueye watu wanasema kwamba hivi sasa amebadilika sana, amekuwa ni mchezaji ambaye ni mchoyo na wanamhusisha pengine wanamfananisha na Augustine Okrah kwamba anaweza akapotea kama ambavyo Okrah alikuja alafu then akapotea.
Hiyo maneno ya watu tu. Kama ni mechi ya jana ndo kuna nafasi tu moja ile nafikiri moja alitakiwa atulia angalie wenzie. Yes, ikaenda hivyo, lakini kwa sababu ukiona chokochoko hizo na maana unajua sisi ili mmoja fanye vizuri lazima mmoja amkandamize mwenzie. Lakini basi ni mchezaji mzuri, na ili umkabili basi ni lazima uwe na mapafu ya kutosha. Yule muda wote anakufuata, aendi arudi nyuma, muda wote anakufuata. Ni mmoja mchezaji mzuri, afu kumbuka ana mechi ngapi, kaja dirisha dogo, lakini angalia ameenda sawa sawa na ligi inavyotaka na anacheza vizuri na ameshachukua man of the match mara mbili. Sasa unasemaje ni mchezaji kama Okrah atapotea? Hapana. Ni yuko vizuri na ila, mchezaji mpira wa miguu sio kila mechi utafanya vizuri. Kuna mechi utadondoka pia. Kuna mechi utafanya vibaya, kuna mechi utafanya vizuri. Kuna form, kuna up na kuna down. Umeelewa? Ndio iko hivyo.
Bana, tumalize na hii kwa mwenendo ambao unaiona timu na kocha Steve Barker, unaona Steve Barker anaweza akawapatia kile ambacho amekosa kwa misimu minne kwa maana ubingwa NBC Premier League.
Na imani bado msimu huu kwa sababu bado tunafanya vizuri na tatu tunashindana naye, naye pia hayuko vizuri hivyo hivyo. Na sisi sema sisi kinachotukosa tunadondosha alama sehemu ambazo hatustahili kudondosha alama. Hata mwaka jana sisi tulistahili kuwa mabingwa. Unaenda kudondosha alama na Coastal Union, una goli shinda goli mbili huko nyumbani zinarudishwa zote. Tatizo Fountain Gate tunajifunga wenyewe goli la Chasambi tunadondosha alama. Na Azam tunachomolewa goli dakika 90 sijui pale. Tumedondosha kwa hiyo katika mechi tatu hizo tulidondosha alama ngapi? Alama 6 hizo. Umeelewa? Hizo ndio zimetufanya tumezidiwa kwa alama ngapi? Alama 4 kama sijakosea, si ndio?
Bila shaka
Kwa maana hapo ndo tulifanya makosa. Na naona mwaka huu hivyo hivyo kudondosha alama na Mtibwa, kudondosha alama na Pamba, kudondosha alama tena nyingine na Azam, tena Azam sasa hivi kachukua 4. Kachukua 4 mwaka jana sisi ndo tulichukua 4, sasa mwaka huu kachukua yeye 4.
kibao kimegeuka.
Kibao kimegeuka. Sasa hiyo ina maana hapo na hapo mpinzani na maana naye anadondosha. Sasa unakidondoka na wewe unampa nguvu ya kujipanga. Lakini imani bado ninayo. Lakini Steve Barker ameomba wachezaji 6. Katika wachezaji 6 ameomba fullback wa kulia wa kupambana na Shomari Kapombe na fullback wa kushoto wa kupambana na Kibabage, midfielder mkabaji, midfielder mshambuliaji na vishambuliaji wawili. Ameomba wachezaji 6.
Labda pengine umeshang'amua majina utuibie siri.
Nayo lakini sikutajii.
Kwa nini sasa?
Hiyo ni siri ya kambi, nitapigwa.
Unaogopa watawaiba?
Hawezi kuiba. Ngoja nikwambie kitu, Afrika Mashariki ama mchezaji ambaye atamani kucheza Simba.
Mambo akina Okelo Simba alafu kaenda Yanga.
Yaani wewe ukisikia, nikwambie kitu, ukiona Simba amemwacha mchezaji, hajaja pale unajua hamtaki. Mimi nakwambia ukweli.
Simba mkoa mtaki Okelo.
Kama tungekuwa tunamhitaji hela tungeshaichukua muda mrefu. Kwani anafanya nini hapa sasa hivi? Yaani unachokiona kikubwa anachokifanya ni nini?
Hujaona balaa la Okello?
Yaani nikuulize kafanya kitu gani?
Man of the match game iliyoisha.
Kwani kafanya nini?
Man of the match.
Sawa, mimi nilikuwepo ile mechi cha wapi KMC hapo wanapocheza. Yaani wale prison wamekuja wanasema Yanga hatufungeni sasa. Yaani wao wamekaa nyuma, sio tufungeni. Yaani tufungeni. Mechi imeanza kuanzia dakika 0 shekhe. Mbele mpaka mwisho mimi nilikuwepo pale Chamazi. Wapi hapo KMC. Yaani wale wamekuja wamesema, yaani wako tofauti, wako dhofu bil hali. Na hamna cha ajabu chochote alichokifanya. Labda mechi ile kidogo mtu ambaye amenisisimua kidogo, mtu ambaye amenisisimua alikuwa kidogo kidogo sana. Simtaji kwanza, sitaki kumtaja. Kwanza hamna mtu yote alinisisimua.
Wewe unamaliza kwa kusema kwamba Okello hamna kitu.
Mimi hajanivutia wala nivutii jinsi anavyocheza, staili yake ni tofauti. Yaani mimi simuelewi. Yaani sielewi, unaona ana kasi yake ni ndogo, mwepesi sana kutoka njiani, anapoteza mipira kirahisi, yani anachelewa pia kutoa mipira mguuni. Yani binafsi kwangu mimi simuelewi. Mimi namuelewa sana Abuya. Umeelewa? Na Anko Muda.
Duke.
Duke na Anko Muda basi. Mimi ndo wachezaji ambao nawaelewa pale Yanga. Duke, Abuya na Anko Muda.
Wengine
Wengine mimi sielewi yani.
unaona wa kawaida.
Kawaida tu, lakini Anko Duke na nani na Muda mimi nawaelewa sana. Ni mmoja wa wachezaji wazuri sana. Kwanza wachezaji ambao wanapambana sana. Unajua nikwambie kitu? Umeona hii Yanga? Yanga miaka miwili nyuma huko kuchukua ubingwa. Ndio Yanga hii. Hawa wachezaji wote washachoka unavyoona. 85% ukichukua kikosi cha Yanga ni kile kile, wachezaji wale wale wa mwaka jana. Umeelewa? Wewe ukipanga sasa hivi nikwambie kupanga kikosi cha Yanga, alobadilika Zimbwe. Umeelewa? Pale kati wale wale, atacheza kama Jobu atakuwa mzima, atacheza Jobu na Baka. Si ndio? Pale kati wale wale atacheza Aduki. Yaani kama unaitaka hiyo mechi atacheza Abuya, atacheza na Muda. Umeelewa? Mbele yao kule atamweka Pacome. Kama huku Max au Max. Mbele atamweka Dube. Mbele au atabadilika. Sasa hiyo asilimia ngapi hapo sha? Kwa hiyo hichi kikosi kuna maana kwamba nilikuwa na uhakika kabisa Simba msimu huu tulikuwa tunachukua ubingwa.
Kwa Simba mkishindwa msimu huu imekula
Wenyewe kwa sababu tunapambana na mtu ambaye yuko zofu hali.
bana. Shukrani sana.
Asante sana.